Ni Enoka Tei, coordinator Bunge la Mwananchi Choka. Tumefika hapa leo Archives kwa sababu ya Tuko Kadi. Sababu yenye ambayo inasema kwamba tuko kadi ni kwa sababu viongozi wetu wametuangusha, viongozi wetu wamekuwa wafisadi. Hawataki kuona kwamba tunatokea. Wanasema kwamba uongozi wa vijana ni kesho. Tumesema ya kwamba uongozi wa vijana ni leo. Hiyo ya kesho wapeleke kwao pia wao. Kwa sababu unaangalia kwamba viongozi wengi ambao ni wanasiasa ni favor. Hatutakubali viongozi wenye ambao watatumia mali zetu kama favor. Hatutakubali viongozi wenye ambao wanatumia pesa zetu kununua magari, kuweka maside chicks, kununua hata mashamba zingine zenye ambazo hazitusaidii. Ukiangalia kwamba kuna mahali ambapo kiongozi fulani MCA mahali aliweza kupewa nyumba ya kujenga, alipewa pesa ya kujenga nyumba yenye ambayo inasaidia watu, lakini saizi ameiconvert imekuwa minimart yenye ambayo anatumia mwenyewe. Kwa hivyo viongozi wa fisadi tumewakataa. 2027 lazima waende nyumbani, wakianzia na Mheshimiwa Ruto. Mheshimiwa Ruto jana alipokuwa kule Nyamira alisema ya kwamba kuna bilioni mingi ameweza kuweka, atajenga markets sijui ni ngapi kule Nyamira, ajenge university Nyamira pale. Na Nyamira amelaunch mara zaidi ya 3. Kwa hivyo hatujui hizi ma launching zenye ambazo anafanya zitatimia lini. Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto, jikusanye na vibaraka zako na vibaraka zako mwelekea nyumbani.
Mheshimiwa Ruto huyo muuaji, ati Mheshimiwa Ruto.
2027 hatuendi kuchagua wauaji, hatuendi kuchagua wapinzani wenye ambao wanapingana na sisi. Wao nao watoto wa wenyewe, alafu wako utake wakae vizuri. Hatutakubali, hatutakubali. Hivi sasa vile na ambavyo tunaongea hivi 2024 mwaka ule tulikuwa Gen Z, kuna wenzetu kule Kenyatta Hospital wako na marisasi kwa mwili zao, wengine wamekufa, wengine hata hawajawahi pata pesa ya kuwatoa hospitalini. Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto na vibaraka zako wote 2027 nyumbani. Asanteni sana. Jana niliona Mheshimiwa pale Ruto akiambia watu wa Nyamira ya kwamba atawajengea hospitali, atawajengea masoko, atawajengea ma universities. Mimi nitafuatilia yale yote Mheshimiwa Ruto alisema jana. Aliahidi Wakisii mambo mingi. Mimi nitafuatilia, asipotimiza hata moja atuambie mbona anatoa ahadi zenye ambazo hatimizi, kwa sababu nchi yetu ya Kenya haiwezi kuwa ni ya ahadi, ahadi, ahadi kila wakati. Ulisema, niliona gavana wa Nyamira pale anaitwa Nyaribo. Nyaribo ako na upuzi sana. Gavana mzima unaitisha Rais Ruto, unamuitisha back road. We Nyaribo uko na akili kweli? We gavana wa Nyamira ati unaitisha Ruto back road. Back road ni kitu chenye ambacho we mwenyewe unafaa ufanye. Mnaitisha Ruto vitu mingi hata zenye ambazo hawezi timiza. Atimize zile alisema kwanza kabla aanze zingine. Kwa hivyo kama tuko kadi tutajitokeza. Wamezoea kwamba hatupigangi kura. This time round wazazi wetu hamtaharibu kura. Mnatokanga huko unapata ni Raila unaweka X, ukipata ni Uhuru unaweka tick. Utakuwa umeharibu kura. This time round mubaki kwa nyumba, tuwachagulie viongozi wenye ambao si wanasiasa. Viongozi wengi wanajifanya wanasiasa, hatutaki wanasiasa. 2027 tuko hapa kuambia serikali ya kwamba tutawafuatilia moja kwa moja zile ahadi ambazo mmepeana kwa vijana. Mmezoea kusema kwamba vijana uongozi ni kesho, ila kesho haitungoji. Sasa ndio tunaanza kama vijana, hiyo kesho itupate mbele. Hata nyinyi mtoke kwa serikali, kwa sababu ile mambo ambayo mnafanya vijana hawana pesa, hawana kazi. Mtu kama akina Oparanya mmekuwa kwa serikali tena mnakuwa recycled. Yes.
Halo, halo. Mambo, mimi naitwa Demba.
Mimi ni Kamau.
Uko kadi, Kamau?
Niko kadi. Mimi na represent disabilities. Hapo Kenya Society for the Blind.
Watu washa register huko.
Na sasa tumekuja hapa ndio tuonekane na nyinyi, ndio bado tuendelee kushiriki the same gospel kwa sisi.
Nauliza huko kwenu watu washa register?
Ama kwa among sisi
Kwa hiyo Kenya umesema Kenya?
Kule Kenya mimi nasimamia advocacy Kenya Society for the Blind.
Tuko kadi, tuko kadi hapa. Tuko kadi. Karibuni sana. 2027. Leo kama ni tuko kadi, tumekuja kucelebrate. Unajua tumefikisha milioni 1 kama wapya wenye namba tumejisajili. Majenzi ndio hawa sisi wenye wamejaa hapa. Tumefikisha 1 million. Na hiyo milioni 1 tumekuja kusherehekea hapa. Kwa hiyo milioni unajua mimi niko hapo ndani. Hata huko kwa hiyo 1 million hapo sasa.
Kwa hivyo 2027 weapon ni
moja. Kadi yangu ya namna hiyo. Shukrani sana. Uko kadi, bro? Ah, good. Uko kadi. Mama, uko kadi? Uko kadi, mko kadi, bros. Tukue kadi mama, tukue kadi. Tukue kadi, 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 kadi. Yes.
Na ya mambo to disabilities. Nimekuja hapa ndio
Really? Really? Tunamalizia.
However,
Lakini asante kwa kuja. Na tumekuwa hapa kutoka asubuhi. Time yetu tulikuwa na
Yetu hii Kenya Society for the Blind is a society.
Jana tunamaliza. Tumetembea mpaka hata
Kenya Society for the Blind. I do advocacy.
Tunaweza taka kuja kuregister watu.
Very important. Kabisa kabisa.
Very important. Mama tunapo. Piga kwa nayo mimi sio. Piga picha pia mimi nitokee.
Yes, leo ni siku yenye ambayo tumeweza kufika hapa, tumekutana na wakombozi wa taifa letu la Kenya, kwa sababu tumeona kwamba viongozi wamekuwa wakora, wamekuwa waporaji mali. Tumeamua tujitokeze, watu wachukue kura, watu washike card, kwa sababu 2027 tunapeleka wote nyumbani, kuanzia MCA, MP, kwa sababu wanaona kwamba wakipewa watoto wetu basari wametufanyia favor. Hakuna favor yenye ambayo serikali inafanyia wanafunzi wetu. Kwa hivyo 2027 kila mmoja nyumbani. Kwa hivyo
Okay, nimesikia umeongea mambo ya favor na mi favor yenye nishaona serikali ikifanyia watu ni kuua watu. Hata nilifika mahali nikajiuliza kweli serikali iliumbwa ama iliundwa iue watu ama iprotect watu? Kenya Police iliundwa iprotect wa Kenya ama iue wa Kenya? Kwa hivyo tuna kazi kubwa sana mbele yetu. Tunataka kufagia wote na tumesema Tuko Kadi, it's a movement, a movement, a ballot revolution. Tukitake hizi matters seriously as they deserve, because tumepitia so many suffering, too much suffering. Tumepitia mambo mingi sana mabaya sana katika hii nchi yetu. Kwa hivyo tukiwa serious tunaweza badilisha hii nchi dakika moja. Na hakuna kitu itaibiwa, hakuna venye watafanya, tutafagia wote na watoke wote waende wote.
Wafagiliwe wote.
Form ni moja, form ni one term. Apende asipende, ashinde asishinde, anaenda home.
Tuko hapa kwa sababu ya Tuko Kadi, tuko kadi na Godhe wa Mgodhe hapa.
Tuko kadi, lazima watu wachukue kura.
Yes.
2027 lazima ieleweke.
Yes. Lazima ieleweke 2027. Vijana jitokeze, tuchague viongozi wenye tunataka, tusichague wanasiasa. Wanasiasa ni tofauti na viongozi.
Kweli yako kabisa, lazima mtafute.
Waambie maneno tu rahisi. Farao tunakukamia na sisi ndio fimbo yako. Sisi ndio fimbo za Musa. Mambo rahisi.
Niko dika na utaki ujinga. Hii gava lazima tuisukume, lazima tuipeleke nyumbani yo. Imetukalia. Wai, chukua kadi na tukue sisi wote tuko dika yo.
Kadi.
Mimi niko kadi.
Kadi.
Ndio hii kadi yangu.
Chukua kadi, chukua kadi.
Mimi niko dika yo.
Kura ni kama Arsenal, lazima ipigwe.
Comrades power.
Power.
Nakwambia leo tumeamua Ruto must go home.
Tumeamua Ruto mpaka ende nyumbani. Ametuambia ati mara amepanga, mara amejenga, mara ameunda. Tutaongoja kuundiwa mpaka lini? Tunataka kiongozi wa kusema na kutenda, si kusema na kutotenda. Ama ni aje? Ile tunataka, si ati wewe.
Na wewe unasemaje? Na wewe unasemaje?
Wewe. That's why we are saying that Kasongo is one term and is one term. Is all, is all. That's all we need. We need a leader with words. We don't need a leader with words. We need a leader with act. Tutaki leader mwenye atuambia alifanya na hajafanya. Nataka leader amefanya na ametenda, si kutenda na kutendua.
Sawa, thank you.
9000 we have 14 days. So wasee mtokee, mshike kadi, mshike kura. Kwa uko na rafiki yako mwenye hana kura unamwambia aje? Chukua kura juu tuko kadi. Ademo unaambiaje watu?
Anza.
Na sisi watu wa Wiper tunaunga mkono hii maneno. Kalonzo Musyoka anaunga mkono hii maneno
Tumeweza kufika tamati ya Tuko Kadi leo hapa town. Watu wameweza kujitokeza na tumeweza kufika mwisho. Kwa hivyo watu mchukue kura, tuchukue kadi, chukue kadi hadi hawa viongozi washangae. Hatutakubali kupangwa kila wakati, kila serikali ikiingia inapanga vijana. This time round tutajipanga. Hakuna, hatutakubali sijui tutapangwa ama nini. Sisi wenyewe tutajipanga. Niko na rafiki yangu hapa anajulikana kama vile Gregory Kitonga.
kutoka Wiper.
Akaweza kuongea kitu hapa. Wiper.
Wiper.
Yes.
Nikisema harambee unasema one term.
Haya.
So mimi nataka kusema hivi.
Yes.
Sisi ambao tuko katika political parties tunasema vijana wachukue kura.
Yes. Yes.
Kura yako ndio nguvu ya kuweza kufanya ile uamuzi ambayo inafaa katika hii Kenya.
Yes.
Na tunasema kwamba after 2027 hatutaki mambo ya vijana kuingia kwenye street, hatutaki mambo ya vijana kuuawa, tunataka vijana waingie kazi ndio tuweze kurekebisha hii Kenya mahali imeharibiwa. Kwa hivyo after 2027 wewe kama ni kijana usingoje 2027 ati uanze kutuambia tuende street tena.
Yes.
Wakati ya kurekebisha hii serikali, kurekebisha hii Kenya ni sasa.
Ni sasa.
Kwa hivyo kuja hapa IEBC wako hapa, wako kila mahali Kenya, na sisi kama vijana tutakuwa tunatokea tu kila wiki hapa Nairobi, tunachapa hii rally, tunazunguka kidogo, na tunasema vijana wajiandikishe kama wapiga kura.
Ni sasa. Yes. Kila wiki, weekly. Yes. Yes. Na msidanganywe ya kwamba kuna kuchukua kura next year. Chukua this time round. Chukua kura saa hii, ya kesho hatujui. Kwa hivyo chukua kura saa hii, hao viongozi tusafirishe wote nyumbani. Akina Kadosi wanaenda nyumbani yote, hatutabembelezana. Yes.
Jambo la mwisho ambayo ningependa kuambia serikali ni kwamba pia wa roll out registration ya IDs. Vijana wengi sana hawana IDs na hawezi chukua kura. Kwa hivyo pia tukuwe na exercise ya registration ya mayouth, registration ya IDs. Kwa hivyo thank you so much, na tuko hapa mpaka jioni. Thank you so much.